Bwana pisha mbele hapo pashakuwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia. Bwana, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga, bana, niko na Mandala Shabani, mshabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Bwana Mandala, kwanza ngoja nikate kiu na kiu kwanza hapa. Nakula kitu kimoja kinaitwa GSM Orange Pop. Wewe sasa kazi yako ni kuniangalia mimi hapa. Hichi kidude hichi, umekiona hichi? Wapi?
Hapo.
Kishike vizuri kwanza. Hapa. Alafu napiga nakata fundo sasa lile. Kiu. GSM Orange Pop wa hatari. Bwana, naona mmemshusha Jonathan Sowah.
Ni striker mzuri kweli. Kaja muda mfupi kafunga magoli mengi. Ila huyu Sowah huyu yale yale.
Yale yale yapi?
Yale yale huyu Sowah huyu. Huyo bosi wako GSM huyo. Huyo huyo GSM huyo huyo alituambia Sowah mtoto wake na Sowah alikiri babangu mimi GSM.
Engineer Hersi alisema bwana.
Baba yake si ndio huyo? Kwani GSM tafsiri GSM si nani? Wao tuelewi kumbe. Yaani namuongea GSM namuongelea engineer. Kwa sababu mkataba wa kwanza ana saini GSM pale Yanga kasaini engineer.
Oh, saini ambayo mmemsajili huyu Jonathan Sowah inasemekana tayari Msimbazi. Unazungumziaje msimu unaokuja huu unaoanza itakuwaje?
Nisikilize. Sowah ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri. Lakini tunarudi tena pale pale tunapandikiziwa, pale pale tunapandikiziwa.
Wapi?
Sowah kwa mdomo wake kasema baba yake engineer. Leo Ally Kamwe tunamwona kwenye vyombo vya habari anakiri kabisa, oh, tumebariki aende mtoto wetu kupata timu. Yale yale haya sawa, mtoto wenu kaja. Kwa hiyo mfumo wa Mangungu ule ule tunarudi tena nao tena ule ule. Yaani sisi tunavyoongea tunasema tuna akili. So ni kweli ni striker mzuri. Ni namba 9 mzuri, anaweza kukupa kitu
anaweza kuwasaidia kwenye ligi na kimataifa.
Ana uwezo, lakini shida inakuja. Ashasema kwa mdomo wake baba yake yeye engineer. Kashasema kwa mdomo wake baba yake yeye engineer ndo baba yake mzazi. Leo Ally Kamwe anathibitisha kwamba wamekubali, wameshukuru. Yani wewe toka Yanga toka lini yetu atushuti wakubali kabisa eti oh tunashukuru mtoto wetu kupata timu na kabariki eti Ally Kamwe kabariki.
mdogo Ubaya nini sasa?
Ubaya nini? Ubaya upo.
Hamna ubaya.
Ubaya upo hapa kwenye dabi tumekuja namba 9 Sowah. Mbele kuna Diarra mtoto Yesu ndo baba yake.
Anafunga mbona wakati yuko Singida?
Ngoja. Sikiliza. Baba yake engineer. Diarra baba yake engineer, mtoto na mwanae. Yeye namba 9 dabi Simba na Yanga. Aende Diarra huyu hapa anamwona mdogo wake yupo golini, si anapaisha.
Mbona aliwafunga wakati yuko Singida?
Anapaisha yeye. Mimi nakwambia yale kwamba kupandikiza haya hapa sasa tutachekelea. Tutachekelea kwa sababu Sowah mchezaji mzuri nini. Kakiri kwa mdomo wake na tetesi zilizozipata Sowah kaja kwa tiketi ya engineer. Tetesi hizo nazo mimi. Sowah kaletwa kwa nguvu ya Yanga kuja pale Singida. Wameenda propaganda zao eti oh Sowah ana nidhamu, sini na nini, kumbe lengo lenu mtatesiki Rusi. Lengo mtatesiki Rusi, mmeleta propaganda Sowah ana nidhamu. Oh si mchezaji nini, si nini. Kaja Simba tatu mimi nashangaa.
Nani?
Kirusi. Kile kirusi mimi nakwambia ukweli. Kwa mdomo wake Sowah anakuambia mimi babangu ni engineer.
Anamuona kama malaika.
Na kwa taarifa za chini Sowah kaja kwa tiketi ya engineer. Kwa taarifa nilizokuwa nazo Sowah kaleta hapa kwa ajili ya Yanga. Leo hii tunamchukua sisi Simba, tunachukua kawaida. Sio striker mbaya. Ni striker mzuri, anakuofa muda wote unachokitaka wewe. Shida inakuja pandikizi. Wewe paka Ally Kamwe tikafurahi Sowah kuja Yanga.
Oh, ule usajili haujakufurahisha.
Kwa kweli mimi sijafurahi. Kwa kweli yale yale ya Mangungu haya ya Mangungu ambayo yupo tunacheka naye, kumbe upande wa pili ndio hivyo. Haya ni hayo.
Mangungu upande wa pili ndio nini?
Haya angalia wewe Mangungu, kwa nini sisi tunampiga vita Mangungu? Kwa sisi tunampiga vita kila siku nani? Si Mangungu. Si kwa ajili tunahisi Mangungu anatumika na upande wa pili. Tena upande wa pili anatuletea tena mtu. So wana Simba tumesahau. Sowah hajaletwa na tiketi ya engineer. Sowah hajaletwa na tiketi ya engineer, tumesahau. Wana Simba tunajizima data. Sowah hajasema babake engineer. Sowah huyu hajasema. Leo picha tumeona kwa Ally Kamwe kakiri kwa mdomo wake Ally Kamwe kwamba tunashukuru mwanetu kapata timu. Yaani Yanga wenyewe amefurahi
Wewe utamsupport au utamsupport? Maana ni mchezaji wenu sasa.
Sawa, mchezaji wetu ndio, lakini yaani si Yanga anatuita kabisa muujiza yani Yanga hivi Yanga mnataka si nini? Hebu nyie Ngoja.
Yanga?
Engineer, lengo lako nini na sisi Simba? Yao wanataka nini?
Unaongea na engineer sasa kaingiaje?
Swali. Engineer, lengo lako nini? Simba ifanyeje? Yaani wanataka Simba iwe Mtibwa.
Na usicheke Sarede. Lengo lako injinia Simba iwe Mtibwa. Sawa, tumekubali. Huyu Soa sio steka mbaya. Nielewe dede, ni steka mzuri.
Au ndo muendelezo ule, ndo mipango sasa ya back to back miaka 10.
Wameona kabisa hawa Simba atakuja kumchukua Pacome. Wameona kabisa Simba atamchukua Pacome. Kwa tuliza kwa tuwape Soa. Wametupa sisi Soa. Injinia anataka mtuharibie timu yetu, mazidi kutuharibia timu yetu, si ndio? Huyu Soa tiketi umemlipia wewe.
Ubaya nini?
Soa huyu kaja kwa ajili ya Yanga. Soa huyu anashinda na injinia muda wote. Leo hii kwa nini kirahisi aje Simba kirahisi na Yanga wafurahi? Kwa nini mfurahi? Yaani hata msikitiki. Yaani Soa anakujaje Simba nyinyi mnafurahi?
Sasa Yanga usikitikeni.
Si mchezaji wao kaja huyo. Alafu nyinyi msikitiki mnakuja alafu mnafurahi, mnakunywa juisi, mnakunywa eti Ally Kamwe anafurahi Soa kuja Simba.
Yes, kuna watu.
Nyinyi mna lenu jambo nyinyi. Nyinyi sisi waandamizi tunachunguza siku hizi. Sisi waandamizi, mimi nakwambia tena, sisi waandamizi, msione pesa tunazofanya sisi tunachunguza.
Sasa itakuwaje?
Mimi nakwambia viongozi wa Simba kwani makini katika usajili, msije mkakosea. Shida sio kuangalia tu mchezaji mzuri, mwangalie mchezaji mzuri ana faida gani na sisi. Sio shida kumleta mchezaji mzuri. Je, muangalie ana faida gani? Haiwezekani huyu mchezaji aletwe tiketi ya ndege na Yanga, asafirishwe na Yanga, aletwe kwa ajili ya Yanga afu aje Simba kirahisi. Alafu shtuki Singida anakubali kirahisi kutugea. Wewe shtuki. Yaani wewe shtuki. Singida kirahisi wamekubali kutugea sisi Soa. Kirahisi wanakuja kutupandikizia kitu.
Mbona Kagoma waliwapa?
Wamchukue Zimbo akachukue siri zetu. Watuletee Soa aje kuchunguza tena siri wapelekee. Yaani wanachokifanya wao, wamechukua mchezaji wetu kwa ajili ya siri zetu, wametuletea mchezaji wao kwa ajili ya kupata tena siri. Mtu control, yaani nyinyi mnataka mtu control. Kwa hiyo remote ya Simba ya control iwe Yanga Jangwani.
Kwa hiyo bwana, mliongea nini kwenye kikao ndo hicho.
Engineer, ngoja, ngoja, ngoja. Kwa hiyo engineer anataka remote control ya Simba ushike wewe tena. Yaani matokeo unataka unavyotaka wewe. Yaani upango unavyotaka wewe. Baba yeye hatuachi baba. Yule sio atakaa benchi mpaka afe.
Sasa si atakuwa anapata taarifa?
Wewe Soa atakaa benchi mpaka afe, mimi nakwambia.
Si kuna vikao vya timu?
Simkatai, ni mchezaji mzuri. Ni bonge la striker, anacheza timu yoyote. Kirusi, haya Silafaili toka lini akataka mema Simba Silafaili? Toka lini? Eti jana kapost eti oh, so 99% ni Simba. Wewe toka lini? Haya Silafaili kwa ipendi Simba ile kesi eti jana eti anapost eti oh 99% so Simba.
Kwa unahisi kama anaingiza kwenye mfumo?
Na mkenge huu shughuli shaisha baba. Dele hapa shughuli hamna tena, hapa biashara hakuna. Hapa hamna shughuli. Naongea mapema na wanasema tustuke. Soa kirusi. Hii ni mapema naongea. Soa ni kirusi, tumchunguze mara. Simaanishi kama mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Lakini Simba na Yanga tutekeani mema. Kwa nini Yanga wafurahi Soa kuja kwetu sisi washangilie? Na ukichunguza Soa akaja kwa ajili ya Yanga, ama mtasoa ujua akina Sadede wote nyinyi kwa mnajua wote. Na kipindi kwa sisi tukisema Soa tunamchukua kwa mnabisha. Hawezi kuja kwenu kaletwa na Yanga. Leo hii kwa nini aje kirahisi Simba? Pandikizi. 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 Pandikizi, tafuteni wachezaji. Tutafuteni wachezaji, pandikizi.
Yeah.
Naongea kwa mara nne, ni pandikizi. Hivi nyie
Anakuja kukumbuka.
maneno yangu sio katiba, ila ni pandikizi. Narudia, sio katiba, ila ni pandikizi.
Maneno yako?
Lazima tutafakari. Tunataka tuitengeneze Simba, tushapotea misimu minne. Hawa Yanga hawana nia njema na sisi, hasa engineer hana nia njema na Simba. Wanatupandikizia tu kila siku, wasema wamerudi upande wa wachezaji. Sasa watu tuletee sisi Soa, tunaomba tuna shida ya Soa sisi. Sisi Soa nini?
Nyinyi si ndio wenyewe sasa mmemfuata?
Bana Soa si mimi siamini eti katika nini ya ripoti ya kocha eti Soa kuwemo. Uongo. Ripoti ya kocha Soa hayupo.
Sasa si kocha anatoa ripoti kwamba bwana niletee top striker.
Kwani Yanga hamtaki Soa? Kwa akili yako Yanga anataka kumzidi Soa? Kwa nini asimchukue? Hiyo nizamu wote kwa niambie, mchezaji kupewa kadi nyekundu ndo hana nidhamu. Kwani mchezaji wa kwanza kupewa kadi nyekundu Soa? Wachezaji wangapi wamepewa kadi nyekundu? Kwani ndo hana nidhamu? Tukisa kupewa kadi nyekundu hana nidhamu. Wamemtengenezea skendo eti hana nidhamu. Tumchukue sisi Simba tumkumbatie, kumbe pandikizi. Mchezaji wa kwenu nyinyi mmemtumia nauli, nyinyi tunajua habari yote mnatuwekea pandikizi. Uongozi wa Simba kumwambia tushtuke, hawa Yanga sio kutucontrol kila sehemu. Mimi usajili wa Soa mimi na wasiwasi nao. Nimefurahi kuona Soa kaja Simba. Ila nimetafakari kana hapa kuna kitu. Hiki kitu tumeletewa hiki. Mimi nisongee sana.
Umeona macho ya rohoni.
Dede, mimi siongei sana. Mimi siongeagi sana. Mimi naongea mara moja na kwa yanatokea. Yaani naongea mara moja yanatokea. Mangungu, mzee wangu, anamwomba mzee Mangungu.
Mangungu nini tena?
Tumemwambia Mangungu tupishe. Mangungu tupishe. Wana Simba hatuna imani na yeye. Mpaka sasa hivi naona ameng'ang'ania. Mangungu kubali lawama zote. Tumekubali kuwa Simba.
Umekubali kubaki Simba?
Ndio.
Ikitokea nyinyi mmebaki Simba ikifanya vizuri, tunamshangilia Mo. Mangungu sikakataa, tumwambia toke, hataki kutoka. Kagoma.
Kujiuzulu.
Kagoma kujiuzulu, hakubaliana na yote. Ikitokea Simba imefanya vizuri, tumechukua ubingwa, tumemfunga Yanga, sifa kwa Mo. Ikitokea Simba imefanya vizuri, tumepasuka tena kwa Yanga, lawama kwake. Kwa hiyo akubali. Sikakataa, sio toka, hataki kutoka. Kubali lawama zetu. Hizo ndio lawama zetu sisi hapa.
Shoti hizo.
Hizo shoti. Sowah, kuwa makini. Sowah, Sowah, Sowah. Kama umepandikizwa Sowah, Sowah, kuwa makini.
English, English, English. English ya
Siwezi English, yule paka yule ni Mwingereza.
Haelewi.
Haelewi yule.
Haelewi Kiswahili.
Sowah, Sowah. Be careful. Yeah. Hey. Sowah, be careful. Hey, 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 Sowah.
So mbona hey, hey, No, no.
No, no. Yeah.
So.
Sowah, be careful. This is Simba Sports Club. Mimi nina hasira.
Bwana baba. Kiingereza na kuelewi Sowah. No, no, nyingi.
Kiingereza babu. Wewe umenipeleka mimi na Simba.
Bwana umeongea sana kwenye jua, sukari imeshuka. Kula hiyo kwanza. Hii mwanangu inaitwa GSM Orange Pop.
Inaitwaje? Hatari.
Bingwa kunywa hiyo mwanangu. Mimi sinakupa mwanao Isaa Dede. Bwana nilikuwa nazungumza na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Mandala Shabani. Kikubwa bwana akizungumzia na usajili wa striker Jonathan Sowah, inasemekana bwana umemsaini, na akisema yeye bwana Sowah nini?
Sowah pandikizi limetumwa hapa huyu. Hii hawa ndo amemtuma.
Hii nini?
Hawa. Be careful Sowah.